Lam yakun yuadhanu yawma alfitri wala yawma aladha, hawakuwa wakiadhini katika siku ya Eid alfitri, katika sala ya Eid alfitri, wala yawm aladha. Thumma sa'altuhu ba'da hin an dhalika, huyo Ata ibn Abi Rabah anasema, kisha nikamuuliza baada ya hapo, fa akhbarani annahu qala akhbarani Jabir, akasema Ibn Abbas alinisimulia Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma alla adhana li salati yawm al-fitri, hakuna adhana wala sheria ya adhana kwa ajili ya sala ya siku ya Idi fitri. Hina yakhruju al-imam, kipindi ambacho imamu atakapotoka nyumbani kwake, wala baada ma yakhruj, wala baada ya kutoka imamu hakuna adhana, wala iqama, wala hakuna iqama, wala nidaa, wala hakuna tangazo la aina yoyote kwamba watu wakatangaziwa ba salata jamia kadha, hakuna, wala shay'a, wala hakuna chochote. La nidaa yauma idhin wala iqama, hakuna tangazo wala adhana wala iqama siku hiyo, siku ya Eid. Kwa hiyo anatoka tu imamu moja kwa moja, ikifika katika eneo ambia sau sufufakum sau, watu wanasimama, wananyosha safu zao, anaanza moja kwa moja kuswali. Wazi? Aiywa, naam. Hivi ndivyo ilivyokuwa fi ahadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na jambo hilo limeendelea kuwa hivyo kwa karne zote mpaka leo hii, jambo limeendelea kuwa hivyo. Ni kuonyesha kwamba dini hii ni dini ya mapokeo, sio dini ya kukaa na watu wakatunga wakashauriana wakatengeneza, la, bali upokea yale yaliyokuja, upokewa na yale yaliyofanya nini, yaliyokuja kutoka kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.